Mnyama Simba ndani ya kanda Ziwa, mnyama Simba ndani ya Kaitaba Stadium. Baada ya safari ndefu ya kutokea Dar es Salaam, baadaye Mwanza, hatimaye kuwasili Bukoba. Sasa ni wakati wa maandalizi rasmi na ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo unataraji kuchezwa jioni ya kesho kuanzia majira ya saa 10, na hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia benchi la ufundi chini ya mwalimu Juma Ramadhani Mgunda sambamba na msaidizi wake Suleiman Matola. Hawa ni walimu waliopewa nafasi ya kukitumikia kikosi cha Simba mara tu baada ya kuondoshwa kwa makubaliano ya pande zote mbili kati ya wekundu wa Msimbazi Simba, uongozi wake kwa maana management, pamoja na aliyekuwa mwalimu wao Abdul Haq Benchikha. Sasa jukumu lililopo chini ya mwalimu Juma Ramadhani Mgunda baada ya michezo yake minne, sasa ni wakati wa kwenda kwenye mchezo wao wa tano. Walioko mbele ni wanankurukumbi Kagera Sugar. Lunyasi baada ya michezo minne iliyopita, sare ya magoli 2-2 baina yao na kikosi cha Namungo, baadaye ushindi wa magoli 2 dhidi ya Mtibwa Sugar, Tabora United 2-0, sambamba na mchezo wa mwisho dhidi ya Azam Football Club wa magoli 3-0 unawafanya wao sasa kuendelea na kampeni yao ya kuzisaka alama nyingine tatu zitakazowafanya wanalunyasi waendelee kufurahi. Hapa ni Kaitaba Stadium, karibu ushuhudie mazoezi ya Lunyasi, lakini sasa inayoanza ni dua na sala fupi kabla ya kuanza kwa mazoezi. Jambo lolote tunalolianza huwa kwanza kumtanguliza ni yeye Muumba mbingu na ardhi, mwingi wa baraka na neema. Sala kutamatika, sasa ni wakati wa kuanza rasmi kwa programu ya mwalimu chini ya mazoezi ya viungo kabla ya kuanza rasmi kwa mfumo husika kwenda kuikabili mechi yenyewe. Wachezaji wamechaguka na kila mmoja akichukua nafasi yake. Mazoezi ya viungo yako chini ya meneja wa kikosi hicho raia wa Kenya, kama ambavyo unashuhudia hivyo, ndiye ambaye anawafanya sasa aweke viungo sawa bin sawia ili kila kitu na mambo mengine yaende sambamba. Lakini pia pamoja na hayo yuko pale mwalimu Suleiman Matola Veron akuhakikisha kwamba na yeye anatengeneza kila kitu ama anasimamia kila kitu na utaratibu unakuwa sawa bin sawia. Namba 3 mgongoni huyu ni David Kameta Duchu, mfungaji wa goli la ushindi mnono wa magoli 3-0 katika mchezo uliopita dhidi ya Azam FC. Umdhaniaye
Jua linapiga hivi
Kimabumashi. Nibadilishe lenzi ndio. Lenzi fulani hivi 75 mpaka 300.
Amemfuata pale.
Ah, ina shida. Ndio maisha.
Dakika zenu zimekwisha.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa, ilikuwa imekwisha, tumemaliza dakika 40.
Ndio.
Sawa.
Sasa hivi nimeshaongeza dakika 10. Tufunge mahesabu.
Asante. Stand yako nime
Hawa ni walinda milango wa klabu ya Simba, wanajiimarisha zaidi.
Napita tu kwenye shoti za watu.
Kinyongwa aanze kutafuta, wewe wananionea. Mwanasheria wako yuko la ngapi kwanza?
Tunakuja hapo hapo weka. Bwana vitu kaenda kidogo. Wewe vipi tutakuya? Baadaye kusikia mechi ya kidogo ila bia makumbuko kai
Let's go.
Baba mechi majaribia.
Kawaida 5 Nordic, 5 side right, 5 left, 5 for the goal.
Lakini nikamwambia bwana Morogoro tunacheza. Nilimwambia bwana
Kuja hapa, njoo hapa, njoo hapa.